Tena jioni ya leo. Asante kwa kujitukuza Mfalme, asante kutufanyia hivi. Ni kwa jina lako tunaomba na kuamini. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kumshukuru Mungu tena kutuwezesha kuonekana mbele yake jioni ya leo, maana si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa nguvu zake tumepata tena kuona siku ya leo. Kwa maana kuna wengi wametoweka, wenye nguvu na wenye uwezo hawako siku ya leo, lakini wewe na mimi tuko wazima. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutulinda. Kulala na kuamka, kutembea na kurudi. Sijui na huko naona namna gani vifo vya kila modeli viko vinaingia duniani kwa leo, na vile ambavyo watu walikuwa hawajui kama vinakuwaka leo viko vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ile yote ni kukuonesha ya kwamba iko inahesabu siku ambazo tuko tunaziishi kama ni siku gani. Ndio maana usingelireve, lakini jua siku zetu tuko tunaziishi haiko siku za mchana, haiko siku za asubuhi, lakini ni siku za jioni. Na wakati mtu anaishi siku za jioni, ama wakati mtu anaona jioni inaingia, sherti anafanya angalisho ni kwamba giza isimukute mbali, lakini akuwe karibu na nyumba, kwa kuwa wakati giza itaingia apate kuingia ndani ya nyumba kwa mapema. Na sisi ni wajibu yetu kukesha na kujua siku tuko tunaziishi, kwa sababu kama hatuzitafakari na kuzijua, kule mbele vitu vitakuwa vibaya kwa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafungua maneno ya Mungu ndani ya kitabu cha Mathayo, tusikie inataka tuambia nini pale. Mathayo sura yake ya 15 na mstari wake wa 25. Mathayo sura yake ya 15 na mstari wake wa 25. Nani iko tayari kutusomea pale tusikie inatuambia nini? Karibu kwa msomaji kutusomea mahali pale.
Mathayo sura ya 15 na mstari wake wa
15 25.
25. Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini alikuja akamwabudu akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vizuri kukamata chakula cha watoto na kukitupia imbwa. Lakini yeye alisema, ndiyo Bwana, lakini hata imbwa wanakula makombo yanayoanguka toka meza ya bwana wao. Alafu Yesu akajibu akamwambia, E mwanamke, imani yako ni kubwa, iwe kwako kama unavyotaka. Niendelee.
Inaishia pale.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni habari za Yesu pamoja na mwanamke ambaye huyu mwanamke aliitwa mwanamke Mkanaani. Wakati Yesu alifanya kazi na akaambia wanafunzi, kama unaanza pale sura 15, akaambia wanafunzi waende wakamate chombo waende, naye akapanda kumulima. Asema alilaga mkutano, kisha naye akapanda kumulima. Na ilipokuwa usiku, wanafunzi wakiwa ndani ya bahari wakamwona iko anatembea juu ya bahari, haiko pale tuko tunataa soma. Lakini wakati walifika ngambo ya bahari, aseme kukatokea mwanamke wa Mkanaani, na huyu mwanamke Mkanaani alikuwa na shida, na hii shida ambayo alikuwa nayo, akakuya akamwita, E Bwana, mwana wa Daudi. Kama unasoma kwa 21 kuanzia pale, aseme E Bwana, mwana wa Daudi, unirehemu, na mtoto yangu binti yangu ni mgonjwa, iko na pepo mchafu. Na aseme wakati alimwambia Yesu hakumjali, akajiendea yake. Wanafunzi nao wakakuya nyuma ya Yesu, wakamwambia Yesu, simuhangaikie ule, iko anapiga kelele nyuma yetu. Yesu akawajibu akawaambia, mimi sikukuya kwa kondoo ila kwa kondoo za Israeli zenye zilikuwa zilishapotea. Mungu atusaidie sana. Aseme Yesu alipomaliza jibu wale wanafunzi vile, huyu mama akakuya akamwabudu, akamwambia unisaidie kwa sababu ya magumu ambayo ninayo, mtoto wangu ni mgonjwa. Aseme Yesu akamjibia huyu mama akamwambia, haiko mzuri kukamata chakula cha watoto kukitupia imbwa. Mungu atusaidie sana. Huyu mama, Biblia inasema akamwambia Yesu ndio, lakini imbwa nayo inakulaka makombo ya chakula yenye inatoka wapi? Kumeza ya bwana wake. Mungu atusaidie sana, kwa sababu hauwezi kukula chakula mpaka kizu utamalizaka, hakuna kikilianguka chini, hakuna kiulitupa chini, imbwa nayo inarogota pale. Yesu akamwambia, imani yako we mama inafanya nini? Inakuponya ama inaponya mtoto wako. Uende, mtoto wako amepokea uponyaji. Mungu atusaidie sana. Huyu mama, kama tunasikia mwanzo, alianza na neno gani? Alianza na neno e Bwana, mwana wa Daudi, pale kwa 21 kama unasoma pale, aseme unirehemu. Anaanza na neno msamaha, unisamehe, na kisha anamuomba unisaidie kwa sababu ya mtoto wangu ni mgonjwa. Aseme Yesu akajiendea, hakumjali. Na wanafunzi nao wakamwambia tujiendee, ule haiko wa kwetu, haiko kabila yetu, anapiga kelele nyuma yetu tu. Na Yesu akawaambia sikukuya kwa watu sawa na wale, nilikuya juu ya kondoo ambazo zilikuwa zimepotea wana wa Israeli. Lakini mama kafani akaendelea, hakukata kwa sababu bamemudharau. Mungu atusaidie sana.
Hakukata kwa sababu Yesu amemdharau. Leo watu wengi wameshindwa kuendelea na kufikia kenye Mungu aliwapatia kama kenye kiko ahadi yao, ama kunyang'anya kenye hakikukua kyake kwa sababu ya kukata tamaa. Kuko wakati unaweza omba Mungu na Mungu anafanya saa mwenyewe akusikie, ili kwamba aangalie kama utadumu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aangalie kama utadumu, hata kama hajibu, aone kama utadumu kumuomba. Na hii inakuwa shida kwa watu mingi ndani ya dunia. Wakati angeliangalia ameomba, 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 lakini jibu haikuye haraka, anakata tamaa, anaenda omba miungu. Kampala, wakati mimi naingia Uganda, kanisa niliingilia ndani ya kwanza, huyu mchungaji wa kanisa alikuwa na mavitu yake alikuwa anafanya wakati alikuwa mdunia, na waza vilikuwa vinakamata mzuri. Kisha akaenda jiingiza mu vya Mungu, muguru moya mubungu na muguru moya ingaliki mudunia. Ndio vile mimi ndio nasema, kwa sababu ndio vile mimi nilimkutanaka. Basi nikapima kumsaidia sana, toka muguru mwa mudunia na muguru mwa kwa Mungu, ingia kabisa kabisa mjia za Mungu, kama ni Mungu ama kama sio Mungu, basi acha wewe wanazoweza kazi waifanye, wewe ingia mu vyako vya dunia. Yeye akakamatilia, anataka tu pale. Sasa vyake nayo alikuwa anafanya vikaanza pungukiwa. Siku moja akanambia nini? Akanambia, pastor, unajua sikuwa najua kama ndio hivi vitu vinakuwaka. Ningekuwa najua kama ndio hivi vya Mungu vinakuwaka, singeliviingiaga ndani. Na hapa sasa mimi naweza tena viacha, mimi najirudia yangu. Wakati nilikuwaga kule nilikuwaga yangu bien, lakini hapa sasa niko mbaya. Naanza kupata chakula kwa shida. Mungu atusaidie sana. Alafu nikamwambia, nilikwambia kama unaingia ingia, na kama ni kutoka ni kutoka, lakini chakula unasimamia kanisa, lakini jinsi uko naitumikia uko naiongoza haiko ndio vile nafaa kuifanya. Mungu atusaidie sana. Alafu kuna watu njoo nilitaka naleta tu ile mfano kwa sababu kuko watu wenye wako wanateseka vile, kwa sababu alishindwa kuvumilia na kudumu katika maombi, kwa sababu ameona maombi haijibilike. Huyu mama naye ameomba, na Biblia inasema ameanza matengenezo na kisha ameomba, lakini Yesu anaenda anakuwa kama hakumsikia. Mungu atusaidie sana. Anajiendea yake. Na nyuma ya Yesu wanafunzi nao wanatia kama kibambazi, wakimwambia tujiendee, umuache huyu mama yuko anapiga kelele. Ni kusema hakuachia pale, kama walisema vile kelele, maanake aliendelea kumsumbua. Lakini wanafunzi wanamwambia tujiendee, tumwache, kwa anapiga kelele nyuma yetu. Mungu atusaidie sana. Na wakati mama alipiga tena turu ya pili, Biblia inasema akaabudu. Sasa mbele aliomba msamaha, turu ya pili akaabudu Mungu. Wakati alimwabudu akamwambia unisaidie. Hata hivi Yesu akamjibia majibu yenye sijue batu ya leo viko na hasira ya haraka. Mungu atusaidie sana. Mtu wa leo hasira ya haraka ndio ilishakuwa, maanake roho inawaka kwa sekunde moya, na wakati roho inawaka unashindwa kutafakari nini yenye itatokea mbele na nini shida yako na nini uko unataka ili kwamba itatuliwe kwa maisha yako. Unashindwa, unatia tena hasira. Asema Yesu akamwambia, haiko vema wala haiko mzuri kukamata chakula ya watoto kuipatia imbwa. Nani imbwa pale?
Nani wanaambia ajue nani imbwa? Huyu mama njoo imbwa, si vile? Haiko mzuri kukamata chakula ya watoto kuipatia imbwa. Manake huyu mama njoo imbwa mwenye haiko mzuri kukamata chakula ya watoto kuimupatia. Mungu atusaidie sana. Mama wa leo au baba wa leo pale ataanza tukana sasa, si vile? Unaniita imbwa, ukitaka ubakiane na vyako, sihangaike na vyako, si vile? Njoo leo batu venye tuko tunaishi leo, hekima haiko tena, wala uvumilivu ya kujua kupokea kibaya na akivumilie ili kile kibaya kizale kizuri mu maisha yake. Batu ya leo tuko inakuwa nguvu sana. Mungu atusaidie sana. Lakini jua ya kwamba wakati kibaya kinafika, ukajua jinsi ya kukichunga kile kibaya, kile kibaya kenye uko unapita ndani saa hii kinakuwa kio kinatayarisha kizuri kenye kitatokea nyuma ya hiki kibaya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa batu tunataka tu vizuri ndio wenye vitokee, na hivi vizuri sasa vinatokea, usiwaze vinawakilia pale, vinatayarisha tena kibaya kitatokea nyuma ya kizuri. Ndio maisha ya mwanadamu. Mama wanamwambia si mzuri kupatia chakula cha watoto imbwa. Mama hakujibu majibu ya hasira ama asikie roho inaluma, lakini mama alivize, shida yangu ni mkubwa kuliko hii neno. Mungu atusaidie sana. Anakamata shida yake iko kabambi kuliko hii kutukaniwa ama kuitwa imbwa. Kama wanakuambia uko imbwa, basi umekuwa imbwa? Hapana, hauyakuwa imbwa. Yeye anaangalia niko natafuta nini. Hii ya kuitwa imbwa hata zaidi ya pale banaweza ifanya, lakini kiliko natafuta nifeni nikifikie. Mungu atusaidie sana. Lakini mtu wa kiburi pale vyake alikuwa anatafuta vitapotelea pale na vinaishia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtu wa kiburi hana ndani kujua kutafakari kitu kenye kimetokea na kuweza kuvumilia, kwa sababu mtu mwenye iko na kiburi ya kwake na uvumilivu ya kutokujibu. Lakini mtu mwenye ana kiburi ni yule ambaye anakuwa anatafakari hiki kimetokea, lakini nyuma ya hiki kuna fichama nini? Mungu atusaidie sana. Mama anamwambia kwa upole na kwa unyenyekevu, ase ndio, mimi nafurahi kusikia chakula cha watoto hawezi kipatia imbwa, lakini imbwa nayo inaweza ikafanya nini? Kukula makombo ya nini? Ya masalio ya chakula yenye ilianguka kumeza. Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen.
Amen. Ni kweli imbwa inakulaka nini? Makombo ya chakula. Hapa kwa sababu ya baridi wanakamata imbwa wanaiweka mnyumba, si vile? Kwa sababu ungini iko mbaiko na baridi haiko sawa vile kule kwetu. Lakini hata vile wanaiweka mnyumba, njala ikaingia mwinchi, chakula inakosekana. Wewe unazania hii imbwa wanaweka munyumba watipatia chakula sa mtoto muiko munyumba, sa mtoto eh? Baba John, vinawezekana eh? Vinawezekana? Hapana. Njala imeingia, chakula imekosekana. Sasa ile kidogo ilipatikana, Mtoto yeye alale njala, baipatie imbwa. Juu ile juu tuko tunapenda na imbwa mnyumba. Habitawezekana. Batasema kwanza mtoto, kwa sababu huyu mtoto kesho anaweza tena enda tafuta, analisha tena hii imbwa. Lakini imbwa hawezi enda tafuta kwa kulisha mtu. Mungu atusaidie sana. Alafu mama wanamwambia vile, naye anasema imbwa nayo inakrokotaka makombo, na hii makombo inaisaidia kwa kuendelea kuishi. Yesu anamwambia imani, we mama, imani yako imekusaidia na kukuponyesha. Imani, imani ni kitu kenye hauwezi kuangalia na macho, au wakati uko natenda hapa sai, aseme imani iko hapa sai, hauwezi kuwa na ile imani. Lakini imani ni kitu kenye kinaumba kama vile Mungu alivyotuumba. Na hiki kitu wakati kinachechemea ndani ya mtu, kama ni mtu mwenye iko na imani na simama, hata kama wakataka kumtosha kwa ile msimamo, huyu mtu haitiki, anasema mimi najua mpaka nifikie pale. Mungu atusaidie sana, mpaka nifikie pale. Hata kama watampatia maneno ya kumvunja moyo, yeye atasimama na imani, anasema imani yangu hainiambie vipi. Huyu mama hata kama walimpatia maneno ya kumvunja moyo, lakini imani yake ilimwambia kupitia huyu tu, kupitia huyu tu mtoto wangu atafanya nini? Atapona. Mungu atusaidie sana. Hata nipitie vitu vizito vizito, imani inanambia hivi vyote vitamalizika, lakini ndafikia pale. Njoo mtu mwenye na imani. Mtu wa imani hakuwake mtu wa mabishano mabishano zenye hazina maana. Hapana. Akaangalia mabishano inataka pia ya mingi mingi, anakata ile sija, anaingia msije ingi. Majibu ya mtu wa imani sio majibu ya teketeke. Mtu wa imani anajibu neno na ule mwenye alijibu anakosa tena amwambie tena nini. Mtu wa imani, kwa sababu neno anamjibu ni neno yenye inatoka ndani ya moyo wake, sio kuongea ongea tu. Ametafakari na kusema jibu njoo hii. Mtu wa imani. Sasa ile imani nene naumba kitu kenye hakikukuwa kinaonekana na macho ya watu. Watu wanashangala kile kitu kinatokea kwa maisha ya mtu, na huyu mtu anambadilisha jina kusekonde moja. Mungu atusaidie sana. Mtu wa imani. Mtu wa imani hautakutana iko anaongea maneno ya yeye peke. Kuko watu wanakutana anaongea maneno ya yeye peke kujiharibisha. Mtu mwenye ana imani muyeye amukwake ndani vya kabambi, mtu mwenye ana imani. Lakini mtu wa imani yeye hata kama iko anaonekana hana kitu, mazungumzo yake iko anasema mie kesho ndafanya hivi, mie kesho ndanunua kile, mie kesho ndauza hiki, mie. Mtu wa imani hana kitu. Unaweza hata kumpiga juu ya dolari mwa alikosa. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa nakwambia atafanya kazi ya dolari 10,000 na japo hana hata dolari 5 mnyumba. Mtu wa imani ndio vile anatembeaga. Ndio mama anamwambia Yesu, imbwa nayo iko na ruhusa ya kukula kumeza. Manake anataka mwambia nini? Imbwa nayo iliumbwa na weye.
Si vile? Hii bwana iliumbwa na nani? Na ule ule Mungu tu. Njoo yeye Mkanaani, si vile? Huyu ni Mwisraeli, huyu ni imbwa. Sasa huyu imbwa naye aliumbwa tu na Mungu. Ni kusema naye iko na uwezo, naye iko na ruhusa ya kurokota kumakombo inaanguka kumeza ya mtu wa Mungu ama kumeza ya watu ya watoto ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Njoo huyu banamwambia sasa, imani yako njoo inakupatia, lakini haiko ndio ulijipatia. Mungu atusaidie sana. Kile kenye uko nacho ama majibu yako ama kutokukuwa na kiburi ndani yako, kwa sababu umezaraulika ama kutukaniwa. Ndio kwa maana wakati unatafuta kitu kikubwa maisha yako, usiwaze utakipata wepesi hivi. Hapana. Utakubali upite muvitu mbalimbali vya kukudharau na wengine watakutukana ili kwamba ufikie kile kenye uko unafika, uko unatafuta. Na ukatia kiburi, saa zingine utatia kiburi kwa ule mwenye alikuwa njo njia ya kukikupatia. Ndio maana wakati uko na vize kitu kyako, usikuwe na kiburi ndani ya njia, lakini kuwa na maneno ya kusema niko natafuta nifikie pale, niko natafuta nipate kile, niko natafuta nione hiki. Huyu mama anasema ijapokuwa mtatukana, ijapokuwa mtazarau, ijapokuwa, lakini mie shabaha yangu ni mtoto yangu, njoo nione nini hizi pepo zinafanya, zinamtoka. Na hakuna mtu mwingine, njia ingine yenye inaweza kufanyika ili hizi pepo zitoke ni kwa Yesu tu. Sasa hakuna kwenye ataenda bali kwake. Hata kama amemdharau, hata kama amemtukana, hata kama amemwacha, hata kama amemwambia maneno iko imbwa, lakini najua kwako tu ndio utapata msaada. Mungu atusaidie sana. Na kwa mwisho alifanya nini? Alipata ile msaada. Na Yesu anamwambia sio mimi ndio nimekupatia, lakini nini nimekupatia? Imani yako ndio inakupatia. Mungu atusaidie sana. Kuko kitu kenye imani yako inakupatiaka, na Mungu alikuwa hata akikupatia, lakini kwa sababu ya imani yako kinakuwa kyako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Imani yako. Yesu anamwambia haiko mimi nakupatia ile uponyaji, lakini imani yako ndio inakupatia ile uponyaji wa mtoto wako. Uende kunyumba yako utakutana na mtoto ni mzima. Mungu atusaidie sana. Kisha uvumilivu kuko kia mzuri kikio kinatokea.
Amen.
Tembea na imani na kujua yenye iko inaonekana mzito kwako iko mwepesi sana ukiwa unasimamisha imani. Ikiwa unatembea ndani ya imani utabomoa na milima yenye ilikuwa inazuia barabara yako kusudi usivuke, milima itatoka unavuka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Angalia Yesu, Mungu anaambia Musa mwende, na kule kwenye walienda wanakutana bahari jo iko pale. Wana wa Israeli wote wakakatika tamaa na wakakata imani, hakuna tena njia, na wanaona maadui zinakuya, banasema sasa maadui wanataka tumalizie hapa. We Musa, kule Misri kuko mashamba, kule Misri kuko makaburi, kule Misri kuko nini, lakini bakakosa imani ya kujua kama Mungu iko na uwezo ndani ya ile bahari kupita. Mungu atusaidie sana. Bakashindwa kujua hili. Wakati nadhani Musa alimwambia muendelee mbele, bale wenye mko mnaona mtawaonaga tena, bali mwambia tuendelee mbele mubahari kule. Lakini jua kama Mungu anaweza kukuonesha bahari na kuambia pita pale. Wewe unaona ni bahari, Mungu yuko anaona ni barabara. Mungu atusaidie sana. Na wakati utapita utakuwa jikutana, nilikuwa naona ni bahari, kumbe ni barabara nimevuka.
Sio wana wazee wakati walimalizaka kuvuka wakaanza muimbia sasa, wakajua kumbe kulikuwa njia na hatukuwa tunajua. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Imani ni kitu kingine kenye kinazala kitu ndani ya maisha ya mtu, lakini kusudi ufiwa mu maisha yako, mu imani yako, utakuwa umepita mu vitu mbalimbali vyenye watu ba dunia itakukamata kama uko saa zingine mwenda wazimu, hauna akili. Manake batakuona kama hauna akili, saa zingine uko kiwelewele, ijapokuwa weye kenye uko amo haiko ndio kenye biko amo. Mungu atusaidie sana. Wakati wataangalia unakifikia, ndio wanasema kabisa kabisa huyu mtu tulikuwa tunadhani mwenda wazimu. Na wengine wanakuja sasa kukupatia pole, wanakuambia jua kule sasa kile kwa ile faida, wanakuja sasa kukuambia tulikuwa tunakuombea na sie ndugu yetu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana kuwa na imani wakati hauna kitu. Usijiache aseme juu sina, siwezi kupapana. Wakati hauna, angalia mbele, vize mbele, tayarisha nini Mungu atanifungulia kule mbele.
Amen.
Wakati niko Goma naanza njoo Rehema nazaliwa, tuko tunaongea na mzee bamkwe yangu, nikamwambia bamkwe, mimi naona maisha yangu ndanunuaga gari, na gari maisha ya kwetu ni kitu kingine. Basi sasa kumbe mzee yeye nilimwambia vile, alinizarau na akazarau na kazi yenye mimi natumikaka. Hello wajoni. Wewe mwambie mzee wako pale, mzee akutie moyo, kumbe yeye anakudharau. Sasa angalia huyu. Ile kazi ya ovyo ovyo iko anafaa pale ndio itampatia gari huyu. Mungu atusaidie sana. Wakati sasa kulipita miaka 2, mwaka ya tatu ile gari inakuja. Sasa gari ilikuwa, mimi naambia mzee kuya ombea gari, gari ilishafika. Njoo akaniambia sasa siri ilikuwa yako moyo wake, akaniambia we mtoto, sijue wewe vyako unafanyaka na unaendeleaka paka unavifikia. Ile siku niliambia utanunua gari, mimi nilikudharau na nikadharau kazi unafanya, gari itapatikana wapi? Nilizani akosi utanunua tu gari kaburebure hapa, mimi nakuwa gari kutoka Dubai ya mpya hivi. Nikamwambia mzee, kama una vize, una vize. Na kenye una vize Mungu atakikupatia. Mungu atusaidie sana.
Amena.
Lakini mzee kweli alizarau na akasema acha, tatosha makuta kununua gari wapi huyu? Mungu atusaidie sana. Kwa maana mtu kama uko na imani unaongeaka imani, sio unaongea imani yako, batu waliko pembeni wanafanya nini? Banakudharau. Lakini hata kama banakudharau, wewe usikate tamaa. Wewe simama tu muimani yako. Bataona matokeo, unasema tuona matokeo, watasema huyu mtu kweli iko na imani. Mungu atusaidie sana. Huyu mama imani, mume wake hakukuwa pale mtamtia moyo, ndugu yake hakukuwa pale mtamtia moyo, lakini ni ye peke akasimama na kusema kupitia huyu tu mtoto wangu atapona. Hata wanitukane, hata nizaraulike, hata nifeni, shabaha yangu mimi nataka mtoto yangu apone hizi pepo. Na pepo zikamtoka.
Amen.
Na azali sana alifika kunyumba kule, ilikuwa ni shangwe, si vile? Kwa nyumbani wanasema mtoto wetu amepona, mtoto wetu amepona. Ndio amepona, lakini nani ameteseka? Huyu mama amechoka, si vile? Amechoka kutumikia imani ili kwamba ule mtoto apate uponyaji. Hapa niko nakwambia usikuwe mtu wa kukata tamaa. Wakati unakata tamaa yako yote vinaharibika. Huyu mama kama angelikata tamaa, juu amemwita imbwa, angelisema ukitaka kile na vyako bila ule mtoto angelipona. Mwisho yake ilikuwa kuzika. Mungu atusaidie sana. Na hakuna mtu zazi mwanaweza penda azike mtoto wake.
Kila mzazi anapenda mtoto wangu naye akomale azeeke. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu hakukata tamaa, alifikia benye alikuwa naomba. Na wewe wakati hautakata tamaa, utakuwa mwenye kudumu na kungojea na kungojea ufikie benye uko naomba. Mungu atusaidie sana. Juu wakati unakata tamaa, maombi hautaomba tena, unarudia nyuma. Ule mama angekataa tamaa angerudia nyuma, lakini kwa sababu hakukata tamaa aliendelea kumfuata. Banafunzi anamwambia twende, naye anakuya tu, iko nabo tu, kwa sababu hakati tamaa. Njoo maombi. Hata wakwambie achana na, endelesha maombi yako, kwa sababu siku yenye itazala kile kiliongeaka, wengine watashtuka wanakusema alituambiaka. Mungu atusaidie sana. Alituambiaka, na sasa njoo hii matokeo ya ile neno alisemaka. Hata kama amepita mwa dhoruba, lakini alituambiaka. Unakuja kutana wale wenye uliambiaka, kumbe weye kusekonde moya imani yako inafanya nini? Inakurusha. Wakati inakurusha unawacha mbali, na hakuna siku tena watakukaribiaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Imani inakutoshaka mdistance ulikuwa ndani, inakurusha mdistance ingine, na wale wenye ulikuwa nao kule bana wenye uliacha huku nyuma banashindwa tena watakufikaka kwa namna gani? Kwa sababu balizarau wakati uliwaambia neno yako ya imani, balizarau bakazania vinaishia pale, kisha wataangalia matokeo, mateso na mateso na kupita. Huyu sijui alikuwa anasema tufanyiage hivi, huyu sijui alikuwa sikutafanya kile bana, unakuwa mbali sana na wao. Mungu atusaidie sana. Usiwe mwenye kukata tamaa kwa sababu ya vitu mbalimbali vile vinatokea, lakini kaza mwendo, shikamana na neno la Mungu, endelea mbele kumwomba Mungu, endelea mbele kusimamisha imani yako, na siku moja utaangalia matokeo ya lile ambalo ulikuwa ukiliambia Mungu, kwa sababu Biblia inasema Mungu hata wakianaka na deni ya mtu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni yale nilikuwa nayo machache siku ya leo, na Mungu ayabariki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.